Maana Yanga sasa hivi sisi tumekuwa kama ndio tatizo.
Rudisha hivi nyuma kidogo sasa.
Kutufunga mara zote na tungetolewa hali ingekuwa vipi? Na ikiwa safari Yanga nao hawana timu. Yanga hawana timu safari hii.
Kwa hiyo timu zote mbili hazina timu.
Yanga kwa ujumla ndio hawana timu. Moja. Pili, Yanga Afrika hawana hata kocha. Afadhali sisi hatuna kocha kabisa. Wao kocha wao wanamsikilizia. Na nasikia amepewa mechi mbili.
Mbona nyinyi mlikuwa mmeng'ang'ania upande mmoja wale, lakini mnasema mna timu. Timu ipi?
Bado hujanielewa. Sisi kinachosumbua hapa ni kupata head coach. Lakini timu tunayo, wachezaji wazuri. Wale hawana kocha mpaka mida hii. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba sasa hivi ni kwamba ni kama inaenda draw.
Kwa unaingia sana mwanangu.
Jana umeona uwanjani kulikuwa hamna bao. Mechi sisi afadhali na sisi leo. Tuko koko tumejaa.
Babu unaingia mwanangu, hadi huko unaingia.
Wao walikuwa uwanjani hawakujaa jana. Kwa sababu wao ndio walio.
Rudi hivi, mko hilo shati linaingia.
Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa. Kwa hiyo kwa ujumla siku ya leo tumefurahi Simba kupata ushindi.
Mchungaji, tumzungumzie Jean Charles Ahoua, amekuwa na kiwango bora sana na ni miongoni mwa wachezaji tegemewa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini siku ya leo ni kama hivi alitaka kutia kitumbua mchanga.
Kwa fundi niongezee taa hapo zinawaka mbili kwenye msiba.
Mistake. Anafanya mistake zinazojirudia. Sasa pale kwa nini asifunge goli? Mimi angetoka pale unampiga kibao akae sawa. Kwa sababu yule ana utoto kweli, mimi nakwambia. Unamuwasha bonge la kibao, mimi nakwambia.
Kwa unaingia mwanangu.
Tena kibao chenyewe umpigii kwenye shavu, unampiga kwenye macho aone nyota nyota.
Kwa nini naye ni mchezaji wa
Wewe unakosaje goli kama lile, kipa hayupo. Una haraka gani si uende na mpira ndio ukafunge? Wewe hujanielewa bado. Kipa hayupo. Huko na mpira, una haraka gani?
goli? Si alishaliona mchungaji,
Wakaanza kutukumbusha mambo ya kina Chama ya zamani, kwa sababu Chama pale kwanza anatulia. Yaani umeturudisha mambo ya nyuma. Huwa anafanya mistake ambazo zinajirudia kila siku. Kulikuwa kuna haja gani mpira kama ule kupoteza? Ile kwa ni goli lile. Kwa hiyo kuna mwalimu anabidi afanye kazi kubwa sana. Huwa abadilike, mambo ya utoto atuache. Hii ni timu kubwa, angetugharimu leo. Leo tungetolewa hii mechi tunaondoka hii. Leo nimeona benchi la mzungu la jamaa walikuwa hawana mzungu kwenye benchi. Leo mzungu alikuwepo. Nilipoona mzungu tungesema shughuli pevu hii. Kidogo tupoteze ile pambano. Walipiga kombora hizi mbili. Kwa jamaa sana muita Shehe, sana muita nani? Zilikuwa zinatoka. Pili, kuna sasa walibaki yeye na Diarra na nani na nani? Na Kamara. Unajua kwa nini nasema Diarra? Tumezoea kufungwa. Sasa alipo press ule mpira pale kwa anatafuta engo. Angepeleka engo ya huku ni kwa goli. Kwa ujumla Simba Sports Club kocha kama anakuja aje haraka. Kwa hali tunakokwendea.
kuna uhitaji wa mwalimu kwa haraka.
Haraka mno bila kupoteza muda. Na ikiwezekana kama unamkabidhi Matola sawa. Kama unamleta huyu jamaa aliyefundisha Egypt, alifundisha National na Kaizer Chiefs. Aje tu afundishe, alitoa Oliver yule bwana. Aje afundishe Simba kwa haraka. Kwa sasa hivi tunahitaji kocha, sio muda wa kuchelewa. Hali ni mbaya. Leo tulikuwa tunaondoka. Wewe ni mbili mimi niamke tena niweze kuomba tena. Na kwa sina mpango wa kuomba mimi.
Mchungaji,
Mimi niweze kupiga maombi na magoti.
ukiachana na Ahoua kufanya makosa ya kujirudia, Chamo naye pia amekuwa akicheza faulo kwenye michezo mikubwa, na yeye unamzungumziaje?
Nguvu, anatumia nguvu mpaka anapitiliza. Yaani anatumia nguvu mpaka baadaye anajikaba. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wachezaji inabidi wabadilike. Hata Soa naye abadilike. Hii sio Singida. Hii ni Simba Sports Club. Atulie, asitumie nguvu kubwa, atumie akili. Tatu, Mpanzu. Mpanzu kwa nini mechi kubwa sasa tunampalia? Mpanzu yule sio huyu tulimuona jana.
Mpango mwingine tena
Mpanzu sio yule tulikuwa tunamjua. Na kuna vitu vingi ambavyo inabidi vibadilike. Na inawezekana Fadu naye tumemendea wachezaji wetu dakika za mwisho. Kwa sababu gani? Timu ilikuwa ifunguke. Timu iweza kufunguka. Kwa nini watu hawana speed? Kwa sababu timu sasa hivi inafunguka lakini speed haina. Pili, wachezaji wanaonekana wazito. Wale mabwana utafikiri ndio wako nyumbani. Wanapiga pasi wanavyotaka wao. Hapo sisi tuko nyumbani. Kuna vitu inabidi ndani ya Simba vibadilike. Kuanzia wachezaji wenyewe. Wachezaji kama wachezaji wabadilike. Bila hivyo tungepata aibu ya mwaka leo. Tungezungumza nini? Mimi hata nyumbani singerudi. Nenda kufanya nini?
ungeenda wapi?
Niende wapi? Mimi nitafute sehemu ya kukaa kwa muda.
Ungebaki hapa hapa kwako?
Aibu wewe, sasa uzonipa wapi? Hali ingezidi kuwa mbaya zaidi. Mungu awabariki sana.